Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 23, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timoteo, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya pili na aya 12 hadi 14. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 6 aya 39 hadi 42. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mithali, Je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tutafakari kwa pamoja Injili tuliyoisikia hivi punde. Yesu anatoa maneno makali na maneno yenye ukweli ndani yake kwa kutumia mifano ambayo pengine kwa ulimwengu wa leo inaonekana wazi katika maisha yetu ya kila siku. Tukianza na mfano wa kwanza, Yesu anapouliza, je, kipofu aweza kumwongoza kipofu mwenzake? Yesu anaanza kwa kutumia mfano huu ambao uko wazi na unaoeleweka kwa kila mtu, lakini wenye ujumbe mzito ndani yake. Kwa majibu ya swali hili ni hapana, maana wote wawili wataanguka shimoni. Hapa tunapewa onyo kwetu sisi tunaotaka kuwa viongozi na walimu wa wengine kiroho, wakati sisi wenyewe hatuna mwongozo na msingi imara kiroho. Tunawezaje kuwa viongozi au walimu wa wengine wakati hatujiongozi wenyewe kuwa wenye toba na wanyenyekevu? Taifa la Mungu, ni mwaliko kwetu sisi kumwomba Mungu atusaidie kuona kwanza macho ya kiroho kabla ya kuwasaidia wengine. Mfano wa pili ni pale Yesu anapouliza, mbona unakiona kibanzi kilichomo jichoni mwa nduguyo, lakini boriti iliyomo jichoni mwako huiangalii? Hapa wapendwa katika Kristo, Yesu anatuonya sisi kutoiangalia makosa madogo madogo ya wengine, wakati sisi pengine tunayo yaliyo makubwa zaidi yao. Ni wazi kwamba katika maisha yetu ya kila siku, iwe ni katika jumuiya, familia, kazini na katika taasisi mbalimbali, wapo watu ambao wanaona wenzio ni wakosaji kwa kila wanachofanya, na wenyewe wanajiweka sehemu ambayo hawawezi kuona mema na mazuri ya wengine. Leo hii Yesu anatoa mwaliko kwetu sisi sote wenye tabia kama hii ya kuwalaumu, kuwahukumu, kuwabeza wengine, ili kubadilika na kuwa watu wa kuona uzuri na wema unaofanywa na watu wengine. Na kupitia mwaliko huu ndipo tunakuwa watu wa msamaha na watu wa unyenyekevu kwa wengine. Pia Yesu ametumia maneno ya wanafiki ninyi, akituonesha ni kwa jinsi gani unafiki wa kiroho ulivyo chukizo mbele ya Mungu. Tunapowahukumu wengine pasipo kwanza kujitafakari na kujitathmini sisi wenyewe kwanza, ni sawa na kuweka kizuizi kati yetu na neema ya Mungu. Na pengine Tunapojiona kuwa watakatifu na waadilifu sana kuliko wengine, hakika tunakuwa vipofu kiroho. Ndugu zangu, tumwombe Mungu atujalie unyenyekevu ambao ni daraja la neema, ambayo neema hiyo itatusaidia kukubali hali yetu mbele ya Mungu, na ndipo tutaweza kuwasaidia wengine kwa rehema na si kwa hukumu. Pia Yesu anapomalizia kwa kusema, toa boriti iliyo ndani ya jicho lako kwanza, anatupa mwaliko kwamba tusafishe na kutoa mapungufu yetu tuliyo nayo, ambayo yanaweza kuondolewa kwa sakramenti ya kitubio na kwa msamaha, hasa kwa wale tuliowakosea. Na hapo ndipo tunaweza kuwasaidia wengine kwa hekima na upendo mkubwa. Pia huu ni mwito wa matengenezo ya ndani kabla ya huduma ya nje. Familia ya Mungu katika dunia ya leo, ambapo watu wengi wanashindana kwa kujionesha kuwa bora kuliko wengine, Yesu kwa namna ya pekee anatuita kwa njia ya tofauti, ambayo ni njia ya kutafakari, njia ya toba na njia ya upendo wa kweli. Tusikimbilie kuwahukumu wengine, tutafakari hali zetu mbele ya Mungu. Pia tuombe macho ya kiroho na kuomba neema ya kuwa msaada kwa wengine, si kwa unafiki, bali kwa upendo wa kweli. Pia ndugu zangu, tutafakari kwa pamoja ujumbe wa Mtakatifu Gaspari kwa siku ya leo. Fanya mema mengi kadiri nguvu zako zitakavyokuruhusu. Wazo la kuacha jumuiya halina maana, uwe katika afya au katika ugonjwa, ukiwa na nguvu nyingi au kutokuwa nazo, shirika letu ndilo kila kitu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Kevin Nixon wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!